BMG, pamoja daima.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa, lakini la pili niseme tu kwamba niko hapa kwa ajili ya kutoa tamko rasmi kuhusu maadhimisho ya wiki mpaka kupelekea kilele tarehe 1 mwezi Disemba 2019 ya siku ya ukimwi duniani, maarufu kwa Kiingereza World AIDS Day, ambayo kimsingi siku hii, wiki hii, juma hilo, shughuli zinazofanyika ni kutambua juhudi zote za mapambano dhidi ya gonjwa hili la ukimwi kidunia, na shughuli nyingi hufanyika kutambua wale waliotangulia mbele za haki na ambao umauti wao ulisababishwa na athari mbalimbali za ukimwi, lakini vile vile kutambua juhudi zinazofanyika mbalimbali kidunia na kwenye taifa kuhusu vita dhidi ya ukimwi, ambazo juhudi hizo ni za utafiti ili kupata tiba, juhudi za kuondoa unyanyapaa, juhudi za kupunguza maambukizi, juhudi za kutoa elimu na uelewa, lakini juhudi za jamii tu kujenga utayari zaidi kwenye mapambano haya. Kwa hiyo mwaka huu kitaifa, wakati tunaadhimisha kidunia, kitaifa kwa utamaduni, kila wakati kuna mkoa ambao ndio unakuwa mwenyeji wa maadhimisho haya. Na mwaka huu kitaifa iliamuliwa kwamba mkoa wa Mwanza ndio uwe mwenyeji wa maadhimisho haya kitaifa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kutambua nafasi yetu na kuamua kwamba mkoa wa Mwanza uwe ndio mwenyeji kitaifa mwaka 2019 siku ya ukimwi duniani tarehe 1 Disemba 2019. Niseme kwamba kilele hicho kitafanyika kwenye viwanja vya Rock City Mall, ambapo mgeni rasmi atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mbunge Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, siku ya kilele tarehe 1 Disemba. Lakini ufunguzi wa maadhimisho haya itakuwa ni tarehe 25 mwezi Novemba 2019, ambayo itaambatana na uzinduzi wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia duniani. Maanake kutakuwa na maadhimisho haya yataambatana, kwa sababu tunajua swala hili la vita dhidi ya gonjwa hili la ukimwi na maambukizi limeambatana kwenye maeneo mengi na swala la unyanyasaji au changamoto za mahusiano ya kijinsia. Kwa nayo hii itahusishwa, na tunategemea waziri wetu wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ndio atakuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa juma hili la maadhimisho tarehe 25 mwezi huu, siku chache kutoka leo hii. Na yote hii itafanyika siku hiyo asubuhi pale kwenye viwanja vya Rock City Mall kuanzia takriban saa 6. Pia kutakuwa na maonyesho tokea tarehe 25 hiyo mpaka tarehe 1, ambako tunategemea pale pale viwanja vya Rock City Mall kuwe na mabanda ya wadau mbalimbali, haswa shughuli za vijana. Ndugu zangu, mtajua maambukizi haya yamewaathiri zaidi vijana. Kwa hiyo juhudi kubwa za serikali na za kidunia zimeelekezwa sana kwenye kundi hili ambao ni kundi nyeti na kundi ambalo linategemewa sana na taifa. Kwa hiyo kutakuwa na shughuli za vijana ndani ya wiki hii kutoa hamasa, kutoa elimu, lakini vile vile shughuli za upimaji na kujua hali ya afya zetu zitafanyika na wadau mbalimbali watashiriki. Takribani mabanda 60 ya maonyesho yatakuwepo pale kwenye viwanja vya Rock City Mall. Na kama bado kuna wadau wengine wanahisi wana haja ya kushiriki, nafasi bado zipo, wanakaribishwa. Lakini kutakuwa na shughuli ya kilele ya kijiji, shughuli za kijiji cha vijana tarehe 30, ambayo kutakuwa na shughuli mbalimbali zilizolenga makundi ya vijana tarehe 30, ambako tunategemea Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu, Bunge na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama atakuwa mbunge, atakuwa mgeni rasmi siku hiyo. Na niombe tu kwamba siku hiyo nao tunahamasishwa kuhudhuria, manake itakuwa takriban siku moja kabla ya siku ya kilele. Na kutakuwa na kongamano tarehe 28 na 29 litakalohusisha wadau wengi. Na mimi nasema swala la ukimwi ni swala mtambuka. Kwa hiyo tunaposema wadau hapa hatumaanishi watu wanaojihusisha na tiba au watu wa huduma za afya tu. Wote sisi ni wadau kwa dhana pana ya mapambano dhidi ya ukimwi. Kwa hiyo tunaomba wadau wote tushiriki kwenye kongamano hili tarehe 28 na 29 ili wote tuweze kutoa mchango kwenye vita hii, katika mapambano haya, kwa sababu wote tunahusishwa. Mchakato wa mapambano dhidi ya ukimwi ni mchakato wa kimaendeleo, pamoja na kupambana na ugonjwa, lakini ni mchakato wa kimaendeleo. Wanapoathirika vijana wengi, manake kuna hatari ya usalama wa taifa. Kwa hiyo hakuna asiyeguswa. Tunapozungumzia Mheshimiwa Rais anapotoa mkazo kwenye kwenda kwenye Tanzania uchumi wa kati, Tanzania ya viwanda, nguvu kazi kubwa inayotegemewa ni ya vijana, lakini tegemeo kubwa ni wananchi ambao wana afya timamu wote, si vijana tu. Kwa hiyo vita hii inatuhusisha wote, na mapambano haya ni ya sekta zote, ni ya wadau wote. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunahamasishwa tushiriki. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadau wote, asasi za kiserikali, taasisi, vitengo, wizara, lakini vile vile asasi zisizo za kiserikali na mtu mmoja mmoja na taasisi zingine binafsi. Mafanikio tunayoona mpaka sasa tuliofikia takriban matayarisho kwa 90% ni kwa sababu ya ushirikiano wetu wote. Tungeomba sasa tunapokwenda kwenye kuanza wiki ya maadhimisho na kwenda kwenye kilele, basi wote tuendelee kushikamana kama ambavyo tumefanya awali.
BMG pamoja daima.